Yo, niko na mrembo Black Beauty kama mnavyomuona, anaitwa Flora. Natamani pia kuzungumza naye mawili matatu kama ilivyoada. Story huwa hazikosi. Si ni wazee wa kupiga story tu na watoto wazuri. Mambo vipi?
Poa mzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Unaendelea?
Niko poa.
Mwambie jina lako.
Naitwa Flora.
Kwa nini usijiite Flora Madimples?
Yeah, TikTok natumia jina Miss Dimples.
Okay. Hongera sana.
Asante.
Unahisi kuwa na dimples ni kubarikiwa?
Yeah. Yeah, nimebarikiwa na Mungu.
Okay. Dimples huwa zimekuongezea urembo kinamna fulani, au sio?
Of course.
Wanaume kuna baadhi ya wanaume huwa wanakuzimikia kwa sababu ya dimples.
Yeah, wapo.
Na wengine wakija wanakwambia kabisa, da Flora wewe mzuri ukitabasamu.
Sana. Wananiambia kabisa, mimi nimependa hizo dimples zako.
Okay. Okay, vipi hali yako?
Niko poa.
Umependeza sana.
Asante.
Umeamua kuja kumsupport BM au sio?
BM.
Okay, BM ni mtu wa namna gani kwako?
BM yani kwangu ni mtu ambaye yani sijui nisemeje, lakini ni mtu ambaye kwangu ni kama bosi, ni kama manager kwangu, ni kama yani ana nafasi nyingi sana kwangu.
Okay. Okay, na umependeza sana.
Asante.
Hivi hichi tunahitaji hichi?
Hichi kipochi tu.
Okay. Hicho kipochi bei gani?
20,000.
20,000. Kwenye hicho kipochi huwezi kukosa kitu gani?
Simu, spray na hela.
Okay, simu na hela.
Hivyo ndio vya muhimu sana.
Okay. Maflora wengi huwa ni warembo, wapole, alafu ni watu fulani hivyo wakiwa kwenye mahusiano wanaganda sana wanaume. Una mwanaume wako?
Yeah.
Yuko wapi?
Kwa nyumbani.
Yuko nyumbani? Kwa nini usiku huo uko unakuja kupati afu yeye yuko nyumbani?
Hapana, sio vitu vyake.
Sio vitu. Mnaishi wote au yupo kwao?
Hapana, yupo kwao, nipo kwetu. Ni wachumba tu. Mimi nipo kwetu.
Kwa nini unampenda?
Nampenda kwa sababu ananipenda. Cha kwanza hivyo yani. Ananipenda ndio maana nampenda.
Anakupenda ndio maana. Okay, ni kabila gani mpenzi wako?
Na ni mpenzi wangu. Mkinga.
Kinga. Wewe?
Mimi ni Mpogolo uliochanganyika na Usukuma.
Wewe Mpogolo mchanganyiko na Msukuma. Hivi tabia za mabinti wa Kipogolo ni zipi?
Wapogolo ni wabishi
Mabinti wa Kipogolo wabishi sana.
sana.
Hata wewe kumbe mbishi.
Mimi sio mbishi. Mimi sio mbishi.
Okay. Kwa nini ulimpenda mwanaume uliye naye?
Ana sifa ninazozipenda.
Sifa gani?
Napenda mwanaume ambaye anajituma kwanza. Alafu anajijali kwanza yeye mwenyewe. Kwa sababu akijijali yeye atakuwa na uwezo wa kunijali mimi, labda na familia huko baadaye. Yeah, napenda mwanaume mpambanaji.
Napenda mwanaume mpambanaji. Wewe unapambana?
Yeah, napambana.
Unafanya kazi?
Yeah.
Okay, umewahi kumuonga mshikaji shilingi ngapi?
Kumwonga? Hapana, simuongi.
Ila unampa.
Nampa.
Umewahi kumpa kiasi gani? Yaani pesa ambayo ishampa kubwa sana ni kiasi gani?
Mimi kwa sababu mimi ndo naanza jamani. 50,000.
50,000. Ushawahi kumpa mwanaume wako 50,000. Alafu wala uwazi.
Sio wazi.
Yeye huwa anakupa pia.
Sana.
Okay, una enjoy kuwa naye?
Na enjoy sana.
Hapa hivi usiku huu wanaume ambao unawaona hapa roho yako haijaenda kwatu hata kwa mwanaume mmoja.
Hapana, nimefuata kilichonileta.
Huwezi kumtamani mwanaume mwingine kwa sababu gani?
Hapana. Siwezi.
Rangi yako unaipenda?
Sana.
Kweli?
Sana.
Kwa nini unaipenda rangi?
Kwa sababu ndo rangi ambayo ni natural kwanza. Kwa hata kama nikiipoteza hii siwezi kuipata tena.
Kweli. Baadhi ya watu ambao wao wanakusifia vitu gani vikuu kwako? Yaani wakija wanaanza.
First of all, rangi yangu, then yeah, dimples na umbo tu, yani jinsi nilivyo basi.
Okay. Nasema una rangi nzuri. Okay, kisha umeumbika vizuri. Hivi shape unayo?
I don't know.
Yeah, you don't know. Kweli.
Kwa sijui
Okay. Niambie faida mbili za kuwa binti ambaye upo kwenye TikTok as a content creator.
faida kwamba kwanza ukifanya content inaweza ikaja kama kazi, maybe inaweza kukufanya ukatafutwa na watu mbalimbali kwa ajili ya kufanya kazi. Ya hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili ni kwa ajili ya yani sana sana ni hivyo, yani yote inaenda kwenye upande huo kwa ajili yani mtu unajulikana yani. Kwa kutumia content zako.
Lengo lako kuu kwa mwaka 2026 kwenye maisha yako ni nini ambacho umemwomba Mungu kwamba mwaka huu Mungu usiishe hujanitimizia hiki?
Mungu anibariki niwe na kwangu.
Uwe na kwako. Uwe na kwako. Upange kwako au uwe na mume wako?
Niwe na kwangu. Elewa.
Na mume wako au kwako wewe mwenyewe?
Niwe na kwangu mimi mwenyewe.
Okay. Upange kwako chumba chako na kila kitu we. Ukiona kwako utamruhusu jamaa kuja?
Hapana.
Hapana. Huwezi kumruhusu mpenzi wako kuja.
Hata yeye hawezi.
Kweli? Kwa hiyo kodi atalipa yeye, utalipa wewe.
Haijalishi analipa yeye analipa mimi, lakini kuja kwangu kwa sababu ndo kwanza naanza. Sio picha.
Uweze kuruhusu. Kweli?
Kweli.
Kwa hiyo bora wewe uende kwake lakini asije.
Yeah.
Okay. Unampenda?
Nampenda sana.
Kweli? Herufi, jina lake linaanza na herufi gani? Herufi tu.
Hapana.
Jina lake linaanza na herufi gani? A, B, C, D au herufi gani? Ni kodi, ukitaja tu atamjua wazi. Unaogopa utaibiwa? Ni answer.
Kwangu mimi ni handsome, sijui kwa wengine, kwangu mimi ni handsome, ndio maana sioni kwingine.
Kweli? Uone kwingine. Kweli? Kwenye mapenzi wewe unapenda nini? Unapenda pesa au unapenda kitu gani?
Kwa mapenzi napenda nipendwe, then nijaliwe. Kujali simaanishi kwamba labda ananipa hela, hapana. Yaani kujali, yani anikee tu just mpenzi wake yani. Yani anikee kama mpenzi wake.
Ashakuvisha pete? Bado. Mpango ukoje?
Mwaka huu na kuweka baruani
Mwaka huu. Hela kubwa ambayo ishawahi kukupa jamani shilingi
300,000 ya simu.
300,000. Alikupa ya kazi gani?
Ya simu.
Ya simu. Alikununulia simu. Hapo ndo ukampenda sana kwa sababu amekununulia simu au
Hapana, nilikuwa nampenda hapo kabla, na hata simu ilivyokuja imekuja ikuta mapenzi yanaendelea, nampenda.
Huwa mnaenda ibadani wewe na mpenzi wako?
Yeah, yeye anaenda akiwa kwa familia na mimi naenda.
Au kila mtu anaenda kivyake? Kwenye sala yako ni kitu gani ambacho huwa unamuombea sana mwanaume?
Mungu amsaidie azidi kupambana na azidi kujielewa yeye kama mwanaume nini anafanya na malengo yake asiyasahau.
Umepanga kumzalia watoto wangapi?
Watatu tu.
Watatu tu? Wanaume wao wangapi?
Mungu bana, hiyo ni mipango ya Mungu jamani.
Mipango ya Mungu au sio? Mpe ujumbe mmoja, najua anaitazama hii video mshikaji, unamwambia
Nampenda, nampenda sana.
akikuacha
Sijui, yani sijui, lakini sijui kama hicho kitu kitatokea kozi ananipenda.
basi amini kushukuru.
Asante.
Haya.